Vichwa. Hawa wengine watafanya nini? Wacha kwanza viti viondolewe. Angalia kitabu cha Zaburi 68 kuanzia 32. Psalms. Amen. Zaburi. Kama unajua kucheza ni shida, nenda kando kidogo. Kisha hawa wengine, ufalme wa Mungu unanyakuliwa na wenye tutakusaidia, tutakuombea, tukishaunyakua ufalme. Amen.
Amina.
Tengenezee maiki vizuri. Zaburi 68 verse 32 inasema nini?
Inasema, enyi falme za dunia, mwimbieni Mungu.
Inasemaje? Aha. Sikiliza.
Amen.
Aha, mwimbieni nani?
Mungu.
Alafu
Msifuni Bwana kwa nyimbo.
msifuni Bwana kwa alafu
Nyimbo. Amen.
ehe.
Apandaye mbingu za mbingu,
Apandaye mbingu za alafu za tangu zamani na milele.
mbingu za tangu milele, aitoa sauti yake,
Aitoaye sauti yake, sauti ya
sauti ya nguvu, nguvu,
wakati unamsifu.
na msifu.
Mbona hapa katikati kuna gari kama hakuna watu? Ama mimi nije hapo peke yangu nitatoshea tu mimi nikiwa hapo. Mkiniwekea ni duara, mimi nitatoshea hapo. Kama kuna watu wanajua wanapenda kumchezea Bwana. Yaani wanasema tu Baba, kwa sababu niliokoa wacha nikuchezee kama Daudi. Kama nani? Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake ngapi? Na wana wa Kuza aliponyosha mikono akafanya nini? Akapigwa kofi kwa sababu alikuwa anataka kugusa watu wanaomsifu Bwana. Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako nitengezee nafasi tafadhali. Mwambie sikuoni ukiruka kama mimi. Sikuoni ukicheza kama mimi. Hebu nenda kule pembeni. Nipishe hapa. Yes. Amekupisha? Mwambie usipocheza nitakusukuma. Nikuona hauchezi nitakuangusha. Wewe ukiona mtu ameangushwa, we muhuduma, muokote mweke kando. Mpaka tumalize sifa ndio tumhudumie. Sawa? Achilia sasa. Twende twende. Unarudi wewe. Ay, ay, ay. Safi. Iwe shangwe na iwe shangwe.